Mniache. Kwa nini mpaka leo tu bado mnanifuatilia jamani na mambo yangu?
Samahani.
Hebu niacheni.
Ndio dada.
Hebu dada jaribu kuelewa.
Kwani mwanaume si nishaachia na ndugu yako? Kisa nini ambacho mnani?
Dada, naomba mimi. Naomba kwa mdogo wangu anateseka donda hilo.
Niache. Mwanaume si nimewaachia. Upo na shemeji mzuri, shemeji safi, msanii bomba.
Ah ah, sio
Muache bwana, sisi tuna mambo
Niache.
kweli, sio kweli.
yetu ya
Achia miguu yangu.
Naomba dada nisamehe.
Achia miguu yangu.
Siwezi kusamehe, naomba nisamehe. Naomba tusamehe sio
Msamehe jamani, anateseka. Hebu kumuomba msamaha, kumwombea msamaha. Baada ya yule mdada siku kufuata, lakini sasa hivi nashangaa tena yule dada, sisi na wewe wote anatufukuza. Sisi tupo kwa ajili ya kusuluhisha hili jambo, hatutaki kuona mambo fulani yanaendelea.
Ndio umeona mwenyewe jinsi ilivyo. Umeona siku ile mlipokuja mwana ndo anasema yeye anadai mume wake, alimuitikia?
Sawa.
Hajamuitikia. Haya, mpaka yule mwanaume anakuja anawafukuza, mpaka anamfukuza hadi mke wake. Ndio anasema yeye anadai sijui yeye mke wake, mke sijui.
Na wasiwasi na wewe kwamba kweli ulikuwa hujui kwamba yule ni mume wa mtu.
Ah, mimi sijui kama yule mume wangu.
Dada hapo ulikuwa ufahamu kwamba yule ni mume wa mtu.
mwenyewe kwa sielewi. Yaani nilikuwa sijui kama ana mke. Umeona?
Sasa hapa tunafanyaje sasa dakika ya mwisho?
Dakika ya mwisho hii ni kumfuata tu yule dada, kuongea naye kama binadamu, ili naye, sababu binadamu tumeumbwa na huruma. Kwa nadhani ndio hivyo, kikubwa ni hicho tu.
Basi tuendeni kama kuna uwezekano wa kumpata, sawa.
Sawa.
Kwa mtazamaji wa Fetty Media, hii ni safari ya kumfuata mwanadada ambaye anadaiwa kuhusika na kitendo alichofanyia mama wawili. Yes, bado tupo mdogo mdogo tunaelekea. Ungemshika. Maana kidogo anapata shida. Ungemshika ungemsaidia, msaidie. Ya, bado tupo mdogo mdogo tunaelekea kusuluhisha hili jambo. Sisi huwa hatupendi mambo kama haya yawe yanaendelea katika jamii. Fetty Media ipo kwa ajili ya kusaidia jamii na kuweka mambo sawa.
Mbona?
Mama yule anapata shida sana na mguu wake kama unavyomuona hapo. Anateseka. Yes, ndio hivyo, tupo mdogo mdogo tunaelekea mwanadada. Yaani kama anapenda kukutana.
Sio kaniangushia simu dadangu.
Hebu
Sijui mnatoka wapi?
Wewe kwani unataka ujue tulipotoka ili yani ufaidike na nini labda?
Ah, kuuliza sio ujinga, bali kuuliza nauliza tu.
Tumetoka na mizunguko yetu.
Basi pole na mizunguko yenu. Samahani dada. Naomba msamaha, ndugu yangu anateseka donda.
Msamaha wa nini? Hebu naomba mniache. Kwa nini mpaka leo tu bado mnanifuatilia jamani na mambo yangu?
Samahani.
Hebu niacheni.
Ndio dada.
dada jaribu kuelewa.
Kwani mwanaume si nishaachia na ndugu yako? Kisa nini ambacho mnani?
Dada, naomba mimi. Naomba kwa mdogo wangu anateseka donda hilo.
Niache. Mwanaume si nimewaachia. Upo na shemeji mzuri, shemeji safi, msanii bomba.
Ah ah, sio
Muache bwana, sisi tuna mambo
Niache.
kweli, sio kweli dada.
yetu ya kufanya sasa hivi.
Niache na mambo yangu.
Sikiliza, wewe ni mwanamke, umeona?
Hebu
Hebu kuwa kwanza na roho ya imani, eh?
jamani.
Mimi ni mwanamke, si ndio?
Hebu jaribu kuwa basi na roho ya huruma, eh?
Yeye ni nani?
Naomba tusamehe.
Hebu jaribu kuongea tu, muongee myamaliza mambo, si unajua?
Kakaangu, siwezi nikaongea kwa sababu yani walivyonifanyia.
Anateseka.
Yani sitokuja nikakaa, yani nika flash vitu vyote viishe. Yani sitosahau katika maisha yangu. Sikuwahi kufikiria kwamba nitakuja niibiwe mume, mambo yawe kama hivi. Alafu mimi sio mtu yani wa ugomvi ugomvi. Yani sio mtu wa uswahilini sana.
Lakini mtu ameomba msamaha, amegundua kosa lake, hatarudia tena. Jaribu kurudisha moyo nyuma.
Waniache tu. Mwanaume nishawaachia.
Dada, tafadhali nakuomba msamaha dadangu.
Naomba nisamehe.
Achia miguu yangu.
Naomba dada nisamehe.
Achia miguu yangu.
Siwezi kusamehe dada, naomba nisamehe. Naomba tusamehe sio.
Samehe jamani, anateseka. Hebu kumuomba msamaha, kumwombea msamaha.
Hapana.
Samehe dada.
Sijajua mwenyewe. Mimi sijui. Sijui kwanza kilichotokea wala nilikuwepo ila mimi sijui na huo msamaha naomba wa nini?
Lakini wewe ulikuwepo siku ile.
Sijui.
Hebu ongea na rafiki yako amsamehe. Si unaona mtu anateseka mpaka anapiga magoti kweli mbele za watu hapo.
Dada samahani, nisaidie basi.
Mimi sijajua si shida nini.
Hebu kuwa basi na roho ya utu.
Msamehe.
Siwezi nikafanya hivyo. Kwa sababu yeye mwenyewe wanataka sasa hivi niwe na utu mimi. Na wao wangekuwa na utu wangeniibia mimi mume wangu.
Si wangeniacha mimi na maisha yangu.
Amegundua,
Wanaume hapa duniani wameisha.
lakini amegundua kosa lake na ndio maana ameamua kutafuta kuomba msamaha.
Kagundua kosa lake baada ya hichi kilichomkuta.
Ndio anakuja kugundua kosa.
Ndo anagundua kosa lake. Anakuja kuomba kwangu msamaha. Sijui ushanielewa.
Msamehe, nyanyuka dada. Hebu kuzungumza, mzungumze amemaliza. Mawili anahitaji kusikia.
Nisamehe dada yangu. Najua nimefanya kosa unavyosema wewe mume wako yule. Lakini mimi nashangaa kama angekuwepo yule mume wako, si angetoka ndani angekuitikia, lakini hajakuitikia. Alafu toka siku ile sijamuona tena huyo mume wako. Ndio maana nimekuja hapa, naomba unisamehe.
Kumbe ushamuona naye kama snitch eh? After kupata hichi ulichokuwa nacho sasa kakukimbia, si ndio?
Naomba unisamehe.
Manake umuoni kwako. Si ndio ninachomaanisha kwangu hayupo, kwako hayupo. Atakuwa yuko wapi? Si ndio inamaanisha paka kakukimbia baada ya hichi kilichokukuta.
Msamehe, mtu mpaka analia, msamehe.
Yaani hapa hata kama nitatoa ni msamaha, huyu tabia yake aachi.
Mimi mwenyewe
Mimi ndo ninaowaambia tabia yake haiwezi akaacha. Kwa sababu mtu akishazoea kitu kazoea.
Kwani ishaitokea ashaikurubia afu mkamba na msamaha kwa msamehe?
Huku yani huku sijahamia muda sana.
Au ndio mara ya kwanza?
Napataga tu skendo zake, afu mara nyingi sana sio mtu wa kushinda nyumbani.
Msamehe bwana.
Nisamehe.
Siwezi nikafanya kitu kama.
Wewe ni mwanamke mwenzio, jaribu kurudisha moyo nyuma, msamehe.
Yaani
Unaona dada yake amepiga hadi magoti, ameomba msamaha.
labda mngenipa muda nijifikirie. Huyu si ndio alikuwa ananijibu nyodo mimi?
walikuwa wanakujibu hao wakati siku ile.
Ya, tunakumbuka. Msamehe, na ndio maana sisi wenyewe tupo hapa tunamwombea msamaha. Lakini dakika mwisho tuko pamoja na wewe. Lakini tunaona kwa kitu ambacho anazidi kuteseka, msamehe.
Kwa kweli ni kaka zangu, mimi ningewaambia tu, yani kwamba huyu hapa aondoke kwa sababu yani mimi sijahusika na chochote. Hata kama nikitoa msamaha, sijahusika na chochote, kwa hiyo kosa langu mimi silioni.
Lakini wameenda kwa mganga, mganga amewathibitishia kwamba hicho kitu kinahusiana na mambo haya.
Kinahusiana na mambo haya eh? Labda sijajua kama ndugu yangu mmoja akatoka akaenda kumfanyia hivi alivyomfanyia, sijui, lakini mimi sihusiki na chochote.
Siku nyingine tena.
Msamehe bwana. Mtu mpaka analia kweli, msamehe.
Mbona yeye siku ile alikuwa analia? Mbona alikuwa ajali analia nini? Alikuwa analia siku ile ndugu yangu mume mume mume, yeye alikuwa ajali ana paniki nini, anachamba nini? Leo kwake kimemkuta leo. Naomba msamaha.
Msamehe, jaribu kumwambia msamaha kwa rafiki yako.
Hapana, mimi siwezi kuingilia, labda atoe mwenyewe izni, yani izni yake.
Msamehe, jaribu kumsamehe mtu unaona kabisa analia.
Akikubali yeye, mimi nimekubali.
Mama wawili, wewe msamaha.
Msamehe.
Sasa hivi ndo anakuja eti analia.
Msamehe.
Mnalia na kusaga meno na kupiga magoti barabarani kama vile hamna wazazi.
Kama nataka umsamehe, akulipe gharama zote ulizozitumia. Unataka kusamehe?
Mtu mpaka ameamua dada, mtu mzima kabisa anapiga magoti.
Ulimfuata sijui yule mwanaume sijui kwa kuwa alikuwa sijui na hela, yani sijakuelewa kwanza. Kwa sasa hivi mmetumia hela zimeisha ndo amekukimbia.
Ndio.
Nisamehe dada. Nimekuja kuomba msamaha, sijai maneno, sijai kuumizana na mtu wala,
Hauwezi ukaumizana na mtu kwa sababu kwa hali uliokuwa nayo.
Dada samahani, tumekuja kuomba msamaha, umeona?
ndio maana naomba nisamehe.
Yaani leti mngejua nilivyokuwa najisikia.
Kuwa basi na roho ya utu, kuwa na roho ya ubinadamu.
Mngejua nilivyokuwa najisikia.
Jaribu kuwa basi na roho ya
Binadamu mnaojua
Hey.
binadamu.
kwenu nyie, ila kwa wenzenu hapana.
Unapo sababu mwenye makosa ni mwanaume.
Ubinadamu mfanyiwe nyie, si ndio?
Umeona? Sababu sasa na vile inapokuwa tunaomba tusamee sana dada.
Ila sio nyie mfanyie wenzenu. Ye mwenyewe alikuwa hajui kama yule mume wa mtu.
Tusamee.
Mpaka dakika za mwisho, sawa tuseme alikuwa hajui. Nilivyoenda kumwambia kama yule ni mume wangu.
Alipaniki.
Kwa nini hapana kianze kuongea maneno yani Uswahili Swahili tu?
Alipaniki ndio, basi tunaomba kusamaha. Tunaomba msamee. Dadangu, kuwa basi na roho ya binadamu, eh?
Msamehe jamaa.
Tunakuomba msamaha. Angalia mwenzio anavyoteseka kidonda hicho. Eh? Ni muda mrefu mpaka sasa anahangaika nacho. Hem, tuonee huruma.
Nitatoa msamaha kwa sharti. Mwanaume wangu atapokuja kwako utamruhusu akae au utamruhusu aondoke?
Naruhusu aondoke.
Una uhakika au sio unaongea?
Yaani utamfukuza kabisa ama
Sogeni huko, sogeni, unaona kuna gari inapita.
Nitamfukuza.
wewe uweze kumfukuza? Asali yako.
Sogeni hivi kidogo.
Nimalize tena kwa mara ya pili, atakapokuja utaendelea kuenjoy naye au ndo utamtimua?
Nitamtimua.
Una uhakika? Dada, mume anauma. Angekuwa aume asingefanya hivyo, unajua?
Kwa hiyo umemsamehe.
Na yeye mwenyewe ameshuhudia, na hisi ameshuhudia.
Kapata ili janga ndo kamkimbia. Sijui kaenda kwa mwanamke mwingine huko, manake kwangu hayupo, kwake hayupo. Na hisi sasa hivi sasa sijui utajifunza, sijui ndo utaendelea pia na mambo yako. Mimi tu yani ulichofanyiwa ni hicho. Sijajua ni kama ukiiba wanaume wa watu wengine watakufanyaje.
Kwa hiyo hapo ushamsamehe, si ndio?
Msamaha ndio nimemsamehe. Ila ndo yani namkanya tabia yake asirudie.
Sasa
Watu leo wamemfanya hivi mguu, kesho na kesho kutwa huyu kapewa yani kitu chochote, kwa mfano yani huwa avimbe au kichwa, huyu atafanya nini?
Da, kweli nashukuru sana kwa kumsamehe. Sasa kuhusiana na mguu itakuwaje?
Utapona. Waondoke, utapona.
Itachukua muda gani?
Siku moja au mbili.
Okay. Hebu ongea na dada.
Nisamee dada.
Ashakusamehe.
Nishatoa msamaha wangu.
Asante.